Chama cha Democratic Party DP kimesema endapo vyama vya upinzani vikiunganisha nguvu katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu vinaweza kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa chama hicho Mchungaji Christopher Mtikila, ambaye jana alichukua fomu ya kuwania urais kupitia chama hicho, akizungumza na waandishi wa habari amesema CCM inaweza kuondolewa madarakani hata bila kupitia umoja unaounda katiba ya wananchi UKAWA, kwa madai kuwa bado vyama vilivyopo nje ya UKAWA pia vinakubalika na wananchi. Aidha, Mchungaji Mtikila amesema swala la mgombea binafsi katika uchaguzi wa mwaka huu ungeweza kubadilisha mwenendo wa demokrasia kutokana na baadhi ya wagombea kukatwa katika vyama vyao, huku mwenyekiti wa CCK Constantine Akitanda akisema uchaguzi huu utakuwa wa kihistoria.
Utoe haki ya raia kugombea bila kulazimishwa kuwa katika vyama. Wamepuuza mahakama ya bara la Afrika. Sasa hapa hapa ndani judiciary itakuwa ina hadhi gani? Mahakama Kuu ndio iliyotoa hiyo haki. Kikwete akatumia mahakama ya rufaa. Tukaenda mahakama ya bara la Afrika, imekubaliana na mahakama kuu ya nchi yetu. Tunaipongeza mahakama yetu kuu kwa sababu uamuzi waliotoa kutoa haki hii umekubaliwa na dunia nzima.
Kama wapinzani binafsi nimepokea taarifa ya mshtuko sana kuona wanaojiita Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, wanaoundwa na vyama vinne, wakinadi au wakiweka utaratibu wa kufinya demokrasia ndani ya umoja huo, lakini kubwa zaidi ambalo wengi limetushangaza.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.